Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo nitawahusia Waislamu kuhusiana na hii miezi ambayo tunaenda nayo, hususan ni huu mwezi mtukufu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya hii, anatuhusia sisi Waislamu kwamba tutubie madhambi yetu toba ya kikweli kweli kabisa. Na toba hii ndugu yangu Muislamu, hususan katika hii miezi mitukufu ambayo tunaenda nayo, tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Ramadhani inakuja yapo, umejiandaaje na Ramadhani? Kujiandaa na Ramadhani sio mtu kuandaa vyakula tu, wala sio mtu kuandaa iftari nyingi, wala sio mtu kuandaa pesa za sikukuu, isipokuwa Ramadhani ni kujisafisha, ni kujiandaa kwa matendo yaliyokuwa mema. Lete istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, swali salatu tauba, muombe sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ikiingia Ramadhani basi ufunge Ramadhani ukiwa ni imanan wa ihtisaban, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu atakayefunga Ramadhani akiwa na imani na akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi mtu huyo anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Kwa Ramadhani ukifunga kwa imani na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi Allah anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Na ili Ramadhani uifunge kwa imani na utaraji malipo, basi ni lazima yapatikane maandalizi. Na maandalizi ya Ramadhani ni kujiandaa, kujisafisha kimoyo, uombe tauba kwa Allah kusamehe madhambi yako, ili Ramadhani ikiingia, ndugu ya Muislamu, iwe ni Ramadhani, iwe ni makbulu inda Allah, na wewe uwe kusafi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wasia wangu kwamba watu wakithirishe kuleta istighfar, wakithirishe kuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ikifika Ramadhani basi waweko safi kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, mimi na wewe, itufikishe Ramadhani. Allah atufikishe Ramadhani. Tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya amali njema, ibada njema, toa sana sadaka, muombe sana msamaha Allah. Allah atakujalia riziki sehemu ambayo hutoitarajia, na Ramadhani itafika, ndugu yangu Muislamu, utakuwa umesamehewa madhambi yako yote. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo hadi mwisho katika channel yetu pendwa ya YouTube ili upate faida nyingi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.